Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi tena hapa kwenye runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Pheona Kenga na siku ya leo katika Taarifa Kuu tutakuwa tunaongelea kuhusu changamoto zinazowakabili walemavu hususan mabubu na pia viziwi wakati huu wa COVID-19. Karibu mtazamaji, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Karibu tena mtazamaji, na nitaweza kuwatambulisha wageni wangu ambao siku ya leo wako kwenye studio nami tukiongelea swala hili zima, swala hili tata kuhusiana na changamoto kwa vile walemavu hawajahusishwa katika lugha ya ishara inazokabili kuhusisha usafi na pia matumizi wanapokuwa katikati ya umma. Aliyekaa kando huko mbali nami kidogo ni Nixon Kakiri ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa viziwi nchini, na aliyekaa kando yake ni Elvis Odhiambo ambaye ni mwanahabari wa spoti, na aliyekaa kando yangu si mwingine tena bali ni mfasiri wa lugha ya ishara hapa Look Up TV. Karibuni tena kwenye show, karibuni nyinyi wote, na siku ya leo tunaongelea kuhusu swala zima, swala la changamoto zinazowakumba walemavu, vile ambavyo hawajahusishwa katika lugha za ishara katika kuweza kuongelea kuhusu usafi na pia njia za kukabili na kujikinga kutokana na maambukizi ya COVID-19. Nikianza nawe Elvis Odhiambo. Siku ya leo tunataka kuongelea labda kuhusu hili swala la umekuwa ulizaliwa na kutosikia ama ni kitu ambacho ulipata ulipokuwa unakuwa ukiwa mtu mzima.
Nashukuru, asante. Kwa majina kama ulivyosema, naitwa Elvis Odhiambo. Nafanya kazi katika televisheni inayoitwa Sign TV kama mwanahabari wa michezo. Sikuzaliwa na uwezo wa kutosikia, nilizaliwa kama nasikia, lakini baadaye kama niko na miaka kama 7 hivi ndo nilipata kuwa na ulemavu wa kutoweza kusikia. Nikianza kusoma katika shule ya msingi, nilikuwaga katika shule ya watu ambao wanaosikia kama kawaida. Sasa mara nyingi hata nilikuwa mimi kama mtu ambaye anaweka muda katika shule. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa napenda sana kujiunga na watu wengine katika shule hiyo, lakini ikafanyika kwamba juma moja ili nilipata kwamba niko na uchungu fulani katika masikio. Hapo ndipo nilipelekwa hospitalini Kisumu, wakaanza kuniangalia shida iko wapi. Ikapatikana na kwamba niko na matatizo ya masikio na baadaye uwezo wangu wa kusikia ukaenda kupungua. Sasa wakati mwingi mtu angeniita lakini singeweza kumjibu. So unapata sikio langu moja uwezo wake wa kusikia kwa kiwango fulani kushinda lengine. Lakini baadaye sasa ndo nilipatikana kabisa, ikawezekana kwamba siwezi kusikia kabisa, hata kuongea kwangu kukapungua kidogo. Wakati huo wazazi wangu walikuwa wameogopa kwa sababu ya uwezo huo wa kutokusikia, kwa sababu nilikuwa najua hata lugha yangu ya mama. Lakini sasa wakati huo sasa uwezo wa kusikia ulipopotea, unapata ilikuwa ni changamoto kwa wazazi. Nilijaribu sana kuendelea na wazazi walikuwa wananisukuma kuendelea kuongea. Nijaribu kuongea lakini kuongea kwangu hakuja kuwa sawa. Kuna mambo mengine naweza sikia, naweza jua kama gari laja. Nikiangalia mtu naweza msoma midomo, lakini pale ambapo siwezi labda niulizie kwa maandishi. Sasa niliendelea hivyo mpaka baadaye mzazi mamangu akafariki. Na hapo ndipo mimi kuendelea kujaribu kutumia sauti sana nikaacha. Sasa mimi kwa mara nyingi natumiaga sana uwezo wa kusoma midomo kwa sana. Uwezo wangu wa kuongea ni kidogo, sasa ndo maana inakuwaga ngumu sana kutumia huo uwezo. Sasa kwa hivi sasa kwa muda mwingi natumia lugha ya ishara, lakini kuongea ni kidogo. Naweza sikia kidogo kwa umbali lakini hainisaidii kwa sana. Sasa labda naweza jua Neno moja au mawili, lakini kama zungumzo ni la muda mrefu sitapata kila kitu. Sasa natumia sana kwa lugha ya ishara. Kwangu mi najivunia na namshukuru Mungu kwa sababu ya kunisaidia, naweza tembea vizuri, naweza fanya kazi vizuri, namshukuru Mungu. Na vile vile hata watu ambao wako na uwezo kusikia naweza ongea nao, ingawaje kuna changamoto, najaribu pia kusoma hiyo midomo, na hivyo ndivyo ninavyoendelea. Ndio kuna changamoto, lakini lazima tujaribu tuone jinsi gani tunaweza toa changamoto hizo. Mi hujaribu tu. Kama niko na kitu fulani nawania, lazima nikipate.
Naam, huyo ni mwanaspoti na najua unajiuliza swali ni vipi anaweza kuwa ana tafsiri lugha ya spoti ama pia michezo katika ile hali aliyoko, lakini ni swala ambalo siku ya leo tutakuwa tunalizamia kwa ndani, hususan wakati huu ambapo tunakabiliwa na changamoto kubwa ya COVID-19. Swali hili likilenga kwako Mwenyekiti Nixon Kakiri, karibu tena kwenye show. Na siku ya leo tunaona kwamba viziwi mabubu hawajahusishwa katika uhamasisho wa kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Maoni yako ni yapi ama una yapi ya kusema kuhusiana na hayo?
Kwanza ningesema sana asante Fiona kwa swali lako. Mi kwa majina kama ulivyosema naitwa Nixon Kakiri. Mi ndo mwenyekiti wa muungano wa watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Hivi Kenya tuna kama 5% ya watu ambao hawana uwezo wa kusikia. Kumaanisha hiyo ni kama milioni 2.4 ya watu ambao hawana uwezo wa kusikia hivi Kenya. Kwa mara nyingi utapata kupata mambo mengi katika muungano wetu, na ndo chanzo cha kuanzishwa kwa muungano wetu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tunapata ufaafu katika mambo yanayoendelea, kwa sababu ulikuwa unapata kuna wakati fulani watu walikuwa ambao wanaweza kusikia wanatoka Nyangoma wanakuja kama Nairobi wanatafuta kazi, lakini kuzungumza na watu unapata ni changamoto. Sasa hapo ndo tuliamua tukaanzisha muungano huu mwaka wa 1987. Tumeendelea kupigania haki ambazo kwa sana zinajihusisha sana na lugha ishara, kwa sababu na hiyo ndo tutapata ufaafu wa mambo mengi. Mwaka 2010 ndipo lugha ishara iliwekwa katika katiba yetu, article ya 54 C na D, na kuna article pia 120. Article ya 120 inazungumzia kuhusu kutumia lugha ya ishara kama lugha rasmi ya biashara. Pia tuko na article ambayo inazungumza kuhusu uwezo wa kupata habari, ambapo inasema kwamba ni serikali, ni jukumu lake kuhakikisha kwamba inaimarisha matumizi ya lugha ya ishara. Tukirudi kwa swali lako la ugonjwa wa COVID-19, ni kwamba inajihusisha sana na hiyo article ya 54 ambapo wanasema wakati serikali iko na matangazo fulani kuhusu janga hili la corona, tulifanya hivi, tuliandika barua tukapatiana katika Wizara ya Afya, tukawaambia kwamba tunahitaji kuwa na ufahamu ya yale yanayoendelea katika na wakati huu wa janga hili. Baada ya kufanya hivyo walianzisha vizuri, tukapata kwamba tunaweza jua nini kinaendelea, lakini baadaye waliacha kuendelea na mipango kama hiyo. Sasa unapata changamoto ambayo tuko nao, watu wengi ambao wanaweza kusikia ambapo wako pahali ambapo ni mashambani sana, unapata lugha ya ishara ambayo wanatumia na ile lugha ya ishara ambayo tunatumia watu ambao wako mjini ni tofauti kidogo. Sasa wakati kwa mfano tukitumia kwa mfano wa Elvis, yeye akitumia lugha ya ishara atatumia kwa jinsi ambapo itaandamana na wale watu ambao wanaweza kusikia ambapo wako hata huko vijijini. Kwa sababu huyu mkalimani Yeye lugha ya ishara ni lugha yake ya pili, lakini huyu mtu ambao hana uwezo wa kusikia yeye ni lugha yake ya kwanza. Alafu pia tunajua kwamba hizi lugha za ishara zina utofauti wake. Sasa tunaweza kuwa na mkalimani ambaye yasikia na vile vile pia tunaweza kuwa na mkalimani ambaye hasikii. Huyu mkalimani ambaye yasikia atamtafsiria yule mkalimani ambaye hasikii, ili ageuze kwa mtindo ambao yule mtu ambao hana uwezo wa kusikia aliye vijijini yuweza elewa. Lakini ukiangalia kwa sahihi kama ule muda wa mwisho ambao unatakana upatikane uwe ndani ya nyumba. Wakati fulani ilikuwa tumeambiwa ni saa 1. Watu wengi ambao wanaweza kusikia walikuwa hawajasikia habari hii. Sasa unapata umeenda kununua chakula, unarudi nyumbani, wakutana na polisi, polisi mwenyewe hajui lugha ya ishara. Sasa unapata huyu mtu ambao anaweza kusikia ameanza kupigwa na huyu polisi, lakini yeye mwenyewe hajui hata hiyo curfew ni nini, yopigiwa kwa sababu gani. Kwa mfano pia hivi sasa tuko na hizi mask ambazo tunazitumia. Hizi barakoa unapata wakati mwingine kama hauwezi kuziona, utapata itatuziba sisi kuona ni nyuso ya mtu, kuona midomo yake inavyokwenda, kuona ni hisia gani anazoonyesha kupitia kwa sura yake. Sasa unapata hizi barakoa ambazo tuko nazo zimefanya maongezi ya watu ambao wana uwezo wa kusikia yawe na matatizo zaidi. Sasa imekuwa ni vigumu sana kwa watu ambao hawana uwezo wa kusikia hata kujikinga kwa masuala haya. Wakati mwingine hata wanasema hizi lugha ya ishara, sisi tunasemaga hizi lugha ya ishara ambayo tunatumia zinasaidia hata kufukuza corona labda. Hivyo hizo ndo kinga ambayo tunatumia. Sasa wakati wengi ambao watu ambao wanaweza kusikia wanasemaga hivyo, kwa sababu labda nilipata, lakini kwa sababu mwili wetu uko na kinga dhabiti ndio imetusaidia. Lakini tunashukuru kwa sababu gani? Hatuja kuwa na tokeo ambalo labda mtu ambao anaweza kusikia mpatikana na corona, amelazwa hospitalini. Lakini hilo lingefanyika ingekuwa ni shida kubwa. Kwa sababu kwanza hawa manesi katika hizi hospitali hawezi zungumza na watu ambao wanaweza kusikia. Itabidi wameanza kuandika. Huku kutumia kuandika ni tofauti na lugha ya ishara. Labda unaandika ukitumia Kizungu au unaandika ukitumia Kiswahili. Mimi najua lugha ya ishara. Na hiyo ndo lugha ambayo natumia kwa kuongea mara nyingi. So unapata sisi watu kama ambao hawana uwezo wa kusikia, tunaomba ingekuwa rahisi tutafute njia ambayo tunaweza hakikisha kwamba tunajua na tuna ufahamu wa yale yanayotendeka na jinsi gani tunaweza jikinga na ugonjwa huu. Tujue ni jinsi gani ambao tunaweza fanya kazi ambayo inaweza ambatana na vile tunavyofanya. Wakati mwingine unafanya jambo unadhania litatusaidia, lakini kumbe mtindo ambao unatumia sio. Kwa mfano, nadhani kama Wizara ya Afya wanaweza fanya mafundisho kuhusu jinsi gani ambayo ujumbe wao unaweza wafikia watu ambao hawana uwezo wa kusikia. Kwa mara nyingi mnaweza sema labda kwa bahati nzuri au Mungu tu kutusaidia, ndo maana hatujapata ugonjwa huu, lakini ndo maana sisi tunaamini kwamba lugha ya ishara ndo inatufukuzia corona kwa sasa. Sasa sisi kwa hivi sasa ni bahati nzuri tu, kwa sababu kwa kweli ni kwamba hatuna mtindo ambao unaweza kusaidia tupate ufahamu wale ambao wanaendelea, kwa sababu kuna watu wengine hata kutumia lugha ishara yenyewe, kuna wakati mwingine tunatumia kama vile wanavyochokonoa pua ndo ujue huu ndo ugonjwa wa lugha wa corona. Wengine tunavyotumia hii ishara hii ya corona, unapata si watu wote ambao wanaweza kusikia watakuwa na uwezo wa kuelewa. Pia ukiangalia pande ya masomo, hatujapata uwezo wa kupata masomo katika lugha ambayo tunaitumia, lugha ya ishara.
Aha.
Unapata ni ngumu kutumia kuandika Na kusoma. Labda kama uko na swali lingine tunaweza endelea.
Maswali ni mengi, maana watazamaji wanaotutazama wanataka kujua ni vipi mumeweza kukabiliana na changamoto hii kubwa ya pandemic ya COVID-19. Na wakati huu swali hili nikilenga kwako Elvis, tunataka kujua wewe umekuwa mwanaspoti, mwanahabari wa spoti, imekuwaje changamoto ambazo umekabiliana nazo hususan wakati ambapo ulichukua hii kazi na kuendelea mpaka wakati huu ambapo sasa tunaongelea kuhusu janga la corona kuingilia kati, kando na ile kazi tayari ambayo unafanya?
Asante. Katika kazi ambayo naofanya changamoto ni kidogo. Wakati nilijiunga na runinga hii ya Sign TV, kulikuwa na changamoto kidogo tu, lakini imesaidia. Hivi sasa tuko na nafasi ambazo watu ambao wana ulemavu wanaweza tumia. Ndio maana tunafanya kazi na runinga hii ya Sign TV kuhakikisha kwamba tunawapatia ule ujumbe ambao ni sawa. Tujue kwamba tunaweza tafuta ujumbe, hata kama mimi natafuta ujumbe kutoka kwa runinga zingine ama mitandao mingine ambao inaweza tumika, kwa sababu watu wengi ambao hawana uwezo kusikia wanapendaga sana mpira na spoti. Sasa unapata natafuta taarifa kama hizo alafu nawajulisha, sababu wengi sana wanapenda kama mpira hivi. Ukiangalia kama EPL unajua kuna watu wamefanya transfer, kuna mauzo yamepatikana katika wakati fulani wa michezo. Sasa natafutaga habari kama hizo kujaribu kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaweza kusikia pia wanajua ni nini inafanyikana. Sasa unajua kama Sign TV ni bure, ambapo unapata watu ambao hawana uwezo wa kusikia wanaweza pata ujumbe tofauti katika ile lugha ambao wanatumia. So mara nyingi okay, kuna hizi television zingine ambao wanaweza angalia, lakini kwa mara nyingi tunaangaliaga Sign TV kwa sababu hiyo inapatiana huduma ambao inajali watu ambao wanaweza kusikia. Ndio maana mimi nichagua pia kufanya kazi nao tangu asubuhi. Wanajua wakati fulani wa Elvis wafanya habari ni wakati gani, wananitumia jumbe vile wanavyoelewa taarifa zangu. Sasa tunajua kwa sababu interview nyingi ambazo zinafanyika kwa runinga zingine unapata kuna interview inafanyika lakini hakuna ile access kwa ukamilifu kwa watu ambao wanaweza kusikia. Sasa ndio maana inakuwa inategemea watu kama sisi kufanya kazi katika Sign TV kuhakikisha kwamba ujumbe kama huu unapatikana katika lugha ya ishara. Jinsi gani wanaweza jisaidia wakati huu wa corona, ni jinsi gani mambo gani wafanye wakati wanachemua, mambo gani wafanye ili labda kama kuosha vyombo. Hata watu ambao wanaweza kusikia wanaweza fuatilizia mambo kama hayo, wajue wasifanye nini na nini, wajue kama wakati huu hata kama unataka kufanya sherehe yako ya kuzaliwa si wakati wa kufanya. Lakini unajua wakati mwingine unaweza kuambia usifanye hivi na hivi, lakini hawajui imetokea wapi, na hawaja, kwa sababu hawajafahamishwa kwa ile lugha ambao wanaweza elewa. Hawajui inatakana uoshe mikono yako kila wakati, inatakana uhakikishe uko nyumbani wakati fulani, inatakana uhakikishe kwamba hamko watu wengi wakati mnakusanyana. Sasa inatusaidia kwamba hata wakati wako mjini wanajua ni wakati gani wanaweza jirudisha nyumbani. Sasa kile kitu ambacho tunafanya ni kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia. Changamoto ni nyingi. Changamoto nyingi, ukienda hospitali kuna changamoto za maongezi. Wale watu ambao ni wajawazito unapata ni shida. Utapata kwamba ile maongezi utapatiwa dawa tu na daktari bila hata kujua tatizo lako ni gani, kwa sababu hamwezi ongea. Sasa ndo maana unapata hata Sign TV tuko na application ambayo tunaita Assist All, ambapo inaweza saidia kukuunganisha na mkalimani ili kusaidia. Kama application kama hii haingekuwa, ingekuwa ni tatizo, ingekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu kama kwa watu wengi. Unapata hata wazazi unapata ikipatikana kwamba mtoto amenajisiwa, ni jinsi gani watafanya, watapelekwa hospitali, wataongea nini. Utapata ukiwa na hii sign up inasaidia sana Na kutoa changamoto kama hiyo. Sasa ningeambia watu tujaribu kutumia hiyo app, itasaidia sana. Kama mko na tatizo fulani, unataka kutumia kujua nini kinachoendelea, unaweza jiunga nasi katika Sign TV pia ujue mambo gani yanaendelea. Unaweza pia download hiyo app ambayo tuko nayo, unaweza itumia, tujue ni jinsi gani ambayo unaweza tumia. Unajua watu wengine wako Mombasa washatumia application kama hiyo. Watu wengine wako mbali vijijini washatumia, kwa sababu wakati mwingine huwezi jua wakati gani utapata mkalimani. Sasa na application kama hiyo ni rahisi, hata kama uko vijijini unaweza tumia mkalimani ambao yuko mjini, kwa sababu unaweza tumia hata lugha asilia. Ukiwa hospitali unasema mimi labda nimekula chakula ambao kiliwekwa kwa muda fulani, ni kama nina tatizo la tumbo. Inakuwa rahisi sana yule mkalimani kusaidiana na maongezi wakati wa hali kama hiyo. Lakini ningejaribu kuwahimiza tujaribu kutumia hii application ambayo tuko nayo ili tusaidie pia hizi changamoto kama hizi tuzitoe. Mambo mengine ambayo yalikuwa yanafanyika tujue ni tutajihusisha vipi, tujue time ya curfew tutaiweka vipi, tujue tutajikinga kivipi wakati kama huu. Asante.
Naam, shukran sana Elvis. Ni masharti ambayo serikali imeweka katika kupunguza maambukizi ya COVID-19, lakini tunaona kwamba kuna mapengo ambayo yameachwa katika kuwahusisha walemavu hususan mabubu na viziwi. Na swali hili likilenga kwako mwenyekiti, ni kwamba ninataka kujua ni hatua gani ambazo mmechukua kama muungano wa viziwi nchini ili kuweza muweze kuhusishwa katika mipango ya kuzuia ama kukabiliana na hili janga la COVID-19 na serikali.
Asante. Kama nilivyokuelezea hapo mbeleni, tuliandika barua tukaipeleka katika Wizara ya Afya, tukawaelezea kwamba tunahitaji pia kukuwa na mkalimani wakati wa taarifa zao. Pia hivi juzi tuliandika barua nyingine tukawaelezea kwamba tunahitaji tuwe na mkutano na wao ili tujue ni jinsi gani pia tunaweza wafikia watu ambao hawana uwezo wa kusikia. Kwa sababu watu ambao wanaweza kusikia wako na njia tofauti ambazo wanaweza taka ili kupata kujua ni kitu gani ambao wanaweza kujua ni mambo gani ambayo yanaweza endelea. Kuna wale ambao wanaweza tumia kuandika na kusoma, na kuna watu wengine ambao wanaweza tegemea sana lugha ya ishara. Sisi tumepigania sana kuhakikisha kwamba tunapata ujumbe katika ile hali tunayoitaka. Kwa mfano tulisema kwamba tunahitaji kuwe na mkalimani. Kama unavyoona hizi runinga nyingi, wakati wanaona mkalimani wanaangalia kutoka kwa mtindo wa biashara. Wataweka tu mkalimani, lakini hawataangalia kama je, anastahiki au hali yake ya ukalimani iko jinsi gani. Unapata runinga nyingi ndio mko na watu ambao wako hapo kufanya ukalimani, lakini wao muundo wao ni wa biashara kwa sana. Unaangalia kama hicho kibox ambacho tuko nacho ni kidogo, ulikuwa unasema kwamba inatakana iwe kama robo tatu hata ikiwezekana, ili iwe rahisi kwetu kuona ni mambo gani ambayo tunaelezwa. Kwa sababu kama ni kidogo, itabidi ujaribu kuwa karibu sana na runinga yako ndio ujaribu kuona ni kitu gani kinaendelea, na hiyo inakuwa ni changamoto. Sisi kama muungano wa watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia, hivi sasa tunajaribu kutengeneza bili ambayo tunaita KSL bill, ambayo itasaidia sana kuangalia ni jinsi gani lugha ya ishara inatumika, kuangalia ni jinsi gani lugha ya ishara inafundishwa, kuangalia hawa wakalimani, je, wako na vyeti vinavyostahiki katika kazi hii? Je, wanafuata sheria za ukalimani? Kama hawafuati sheria, ni jambo gani linaloweza kufanya ili kuwarekebisha? Kwa sababu Watu wengi wanataka kuwa wakalimani wa lugha ya ishara. Na pia vile vile tunaweza taka pia tuwe na wakalimani ambao pia wao hawana uwezo kusikia, kwa sababu utapata ile changamoto ambayo tuko nao kama Wizara ya Afya hawajajua ni kwamba ukalimani unahitaji kiwango gani cha ufaafu wa lugha hii. Wanadhania kama unajua labda alfabeti ABCD ushajua kila kitu. Nitakana tujue ni mafundisho gani mtu mkalimani anaweza kuwa nayo, ajue lugha ya ishara, ajue ataenda kitengo gani kingine, ndo kabla awe na apatiwe cheti cha kuthibitisha kwamba yeye ni mkalimani. Sasa unapata kama hatuna mkalimani ambaye ana uwezo mzuri wa kazi hii, utapata ile ujumbe ambao tunapata hautakuwa kamilifu kwetu. Sasa unapata ile changamoto kubwa ambayo tuko nao kwetu inakuwaga ni kupata ujumbe. Ukiangalia kama vijijini, utapata kuna organization fulani ilikuwa inasema ni 70% tu, 9% tu peke yake ya watu ambao hawana uwezo wa kusikia wanapata ile access ya ujumbe. Kwa sababu unaangalia kama sasa watu wengi, si wengi wanatoka familia tajiri. Tukizungumzia kuhusu afya, Elvis amekuelezea historia yake ya kuzaliwa. Alikwambia kwanza alienda shule ya watu ambao wanaweza kusikia, alafu akawa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa, kama familia yake wangekuwa wana uwezo, wangemsaidia kumkinga na uwezo wa kupoteza uwezo wake wa kusikia. Lakini unapata kama familia haina uwezo kama huo, utapata sasa uwezo wako wa kusikia utaenda ukipungua. Sasa utapata umaskini mara nyingi uko na 80% ya watu ambao hawana uwezo wa kusikia, kwa sababu wao wanatoka kwa familia ambazo si tajiri. Sasa hii kuna program nyingi kwenye televisheni kila pahali ambazo zinatumia teknolojia, na ujumbe kama huu hauwezi fikia wale watu ambao wako vijijini kule ambao hawana uwezo wa kupata vitu kama hizi. Labda watu ambao wako mjini kidogo kidogo wanaweza pata. Au wakishapata ndio wajaribu kuwaelezea watu wengine ambao waweza kusikia, wewe usijiweke kwa karibu sana na watu wengine, nitakana oshe mikono, tumia barakoa. Alafu huo ujumbe ndio uanze kusambaa miongoni mwao kama watu ambao waweza kusikia. Lakini nitakana tuwe na hii access to information kwa watu wote, ili tujihisi pia sisi wenyewe tuko sawa. Kwa sababu kwa kweli kama hili janga lingesambaa kama vile linavyosambaa kwengine, ingekuwa tatizo kubwa. Kwa sababu sasa hii kama ninavyoongea naye, mimi lazima nitoe barakoa yangu. Ni mkalimani wangu lazima atoe barakoa ndo aweze kufuatilizia ninachosema. Sasa unapata jambo kama hili ni tatizo. Kama unavoenda katika duka la jumla kwa mfano, kuna wakati nilikuwa na rafiki zangu tukachukua Uber, tulikuwa tunatumia ishara na mwenye Uber, nikajaribu kumwambia jaribu, mwenye Uber alikuwa anatuambia samahani, jaribu kuweka barakoa yako vizuri. Nikamwambia hatuwezi kwa sababu lazima niongee bila kutumia hii barakoa. Sasa ndio maana alikuwa tunasema kwamba afadhali tuwe na zile barakoa za wazi ambao unaweza ona mtu akiongea, unaweza ona mdomo wake unavokwenda, lakini lisikuwe na vuguvugu fulani wakati unaongea, kwa sababu wakati mwingine unapata unavoongea hiyo hewa inakandamana, alafu unapata pia hata mdomo hauonekani vizuri. Sasa inatakana tuangalie ni jinsi gani ambapo tunaweza fanya access ipatikane kwa kila mtu. Sasa hii kuna hii chanjo inaendelea, lakini ukiuliza mtu ambaye anaweza kusikia hii chanjo inahusu nini, inamaanisha nini, hatujui. Hatujui. Utategemea rafiki yako usikie ameenda sijui hospitali uende naye Ama familia aende, usukumwe tu uende, unachukua chanjo ambayo haujui inajihusisha na nini. Sasa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatakana tufikirie, na tukifanya kazi na watu katika Wizara ya Afya tujue ni kwamba huu ujumbe unaweza patikanaje kwa watu ambao waweza kusikia, ili sote tujikinge kutokana na janga hili, kwa sababu ni kitu kidogo ambao tunaweza shughulikia.
Unaweza pata. Naam. Aha. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba ni wakati ambapo tunafaa kuchukua muda kidogo wa mapumziko, na tutakuwa tunaungana naye Jared Getanda ambaye ni mkurugenzi wa runinga ya Signs ambaye atatuongoza katika mjadala ambao itakuwaje kwamba anaweza kumanage TV station ama tutasema runinga ambayo ina watu ambao hawana uwezo wa kuona labda wa kusikia, na ni mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunayajadili kwa kina. Usiende mbali mtazamaji, mimi ndiye mtangazaji. Usiende mbali mtazamaji, maana tutakuwa tunarudi na mengi zaidi. Naam, shukran tena mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Pheona Kenga, na kama nilivyokuwa nimeahidi hapo awali tukiwa katika kipindi chetu cha kwanza ni kwamba tutakuwa tunaungana naye Jared Getanda aliyekaa kando yangu ambaye ni mkurugenzi wa runinga ya Signs TV, na aliyekaa kando yake ni mwenyekiti Nixon Kakiri ambaye ni wa muungano wa viziwi hapa nchini, na aliyekaa kando yangu ni Josephine Ouko ambaye ni mfasiri wa lugha ya ishara hapa Look Up TV. Karibuni kwenye show. Na tukianza, ni mikakati ipi ambayo imewekwa katika runinga yenu ili kuweza kuwahamasisha wale ambao hawana uwezo wa kusikia na pia uwezo wa kuongea, ili kujua ni yapi ambayo Wizara ya Afya imeweza kuhimiza katika kukabiliana na janga hili la COVID-19?
Asante sana Fiona. Katika runinga yetu tumejaribu sana kuona kwamba wafanyikazi wetu wote wamepata hiyo nafasi ya kujikinga na ugonjwa wa corona. So first step yenye tumefanya ni kwamba vile corona iliingia, tuliwapatia paid leave ya kukaa nyumbani kwa muda, ndio tuone kwamba ugonjwa wa corona umeenda chini kidogo. Hiyo ndio step ya kwanza. Ya pili ni kwamba tulijaribu sana kucome up na infomercials zenye zinasaidia walemavu kuelewa vile watajikinga na huu ugonjwa wa corona. So vile tumefanya hizo infomercials, tumejaribu tena kuhamasisha walemavu wenye wanafanya kazi na sisi kwamba huu ugonjwa hauna ukabila ama hauna, tunaweza sema aje, ubaguzi.
Ubaguzi.
So tumewaambia kwamba wachukue ile responsibility kuangalia kwamba wasipatikane na hizo challenges zenye ziko na huu ugonjwa wa corona.
No.
Kitu ya tatu ni kwamba as a TV station tunajaribu ku communicate in a language yenye wanaweza elewa, especially wale ambao ni viziwi. So tumeungana na vikundi fulani ambao wamejaribu kutupatia ule uwezo wa kufanya hizo commercials so that vikundi vyao wenye wako na walemavu wamepata hiyo information ndio wasipatikane na ugonjwa wa corona. Also as a management, tumejaribu sana kuangalia vile tunaweza wasaidia walemavu, sababu kuna information haiwezi kuwafikia tuseme kama watu ambao ni viziwi. So what we've done is any communication yenye tunafanya tunaangazia kwamba lazima iwe na lugha ya ishara. Ndio sababu unapata kwamba walemavu wenzetu ambao ni viziwi wamepata hiyo information ndio wasipatikane katika ile hali ya kutatanishwa na curfew ama hizi sheria ambazo zimewekwa na serikali kwamba usifanye hili na lile, ndio tuebukane na ugonjwa wa corona. Yes.
Na swali hili nikililenga kwako Nixon ni kwamba tunataka kujua kwamba Kuna nchi kama vile Uhabeshi, Ethiopia, wameweza kuintroduce lugha ya COVID-19 katika lugha ya ishara, na inakuwa ni rahisi sana kuweza kuelewa hata kwa yule ambaye ako na ulemavu aweze kuona ishara ambazo zinatumika katika kuweza kujua hii ni kuvaa barakoa, hii ni kuosha mkono kutumia maji, kutumia kieuzi, na pia wakati huo huo kuweka umbali wa mita. Hapa Kenya, labda unaweza pia kutuelezea ama kutuonyesha zile ishara ambazo zinatumika katika kuhamasisha watu dhidi ya COVID-19.
Asante sana Fiona. Sisi hapa Kenya tunaendelea kuimarisha mpangilio ambao tuko na ripoti ambayo tuko nayo ambayo inaonyesha NGO nyingi sana zimo huku Kenya. Ya kwanza ni nchi ya Ufilipino, ya pili ni Kenya. Kwa hivyo unaona hizi NGO ambazo ziko Kenya mara nyingi mtindo wao unafatilizia jambo fulani pekee. Halijahusisha sana mambo ambayo yatahusisha watu kama sisi. Sasa unapata kwamba labda kulianzishwa alama ama ishara ya jina corona, lakini unapata kwamba wale watu ambao ni washikadau katika jamii hiyo hawajajua, ama unapata hizo ishara ambazo zinatumika ni tofauti tofauti, unapata sasa inatatiza ujumbe unapokwenda. Sasa ile kitu ambayo tunafanya ni kwamba inatakana kuwe na ujumuishaji wa mambo kama haya. Tuwe na mpangilio ambao utajihusisha sana na kufanya kazi na watu ambao hawana uwezo kusikia, ili tuwe na lugha ishara ambao imestawishika kwa mfumo ambao utaambatana na kile kitu ambao wanatumia. Sisi kama muungano wa watu wasiokuwa na uwezo kusikia tunajaribu kufanya kazi na organization tofauti tofauti, lakini changamoto ambayo tuko nao ni kwamba unapata kuna mafundisho ambayo yanatoka tu huku ovyo ovyo ambao yanatatiza jinsi gani lugha ya ishara inatumika. Sasa sisi ni rahisi tupatiane ishara kwa jina kama corona, tupatiane ishara kwa mambo tofauti yalingane na tamaduni na jinsi, na hali ya maisha ya watu ambao hawana uwezo wa kusikia hivi hapa Kenya. Kwa sababu unapata kama vile Elvis akitumia lugha ya ishara, utapata atazungumza na watu ambao wanaweza kusikia moja kwa moja. Haitakuwa ile lazima ipitie kwa mtu fulani, alafu huyo mtu kama mkalimani vile aanze kumwelezea mtu ambao anaweza kusikia. So unapata hapo kuna changamoto ambayo itapatikana kwa tatizo fulani. Sasa sisi kama KNAD, kile ambao tunafanya ni kwamba tulipata kwa mfano tuko na barakoa ambazo zinapatiwana, tuko na vitakalishi ambao vinapatiwana, viyeyuzi ambao vinapatiwana, lakini inatakana tuwe tunaelezea ni jinsi gani zinaweza tumika, ni jinsi gani mtu anaweza jikinga, ili hata akienda nyumbani pia ujumbe kama huo anaweza elezea watu wengine ambao wanaweza kusikia. Kwa sababu sisi kama jamii watu ambao wanaweza kusikia tunapenda sana kutangamana na kuelezeana ni kitu gani kinachoendelea, na hivyo na hiyo ndo njia ya mazungumzo ama ya kupata ujumbe ambao tunatumia kwa sana. Sasa hiyo ndo njia ambao tungependelea sana ili tuwe nayo, kwa sababu tunaonelea kwamba inaweza fanya kazi vizuri kama serikali inaweza fanya kazi pamoja na washikadau katika jamii yetu, ili tujue ni ishara gani tunaweza patia maneno fulani wakati kama huu ili yawe ni njia rasmi ya kuzungumza. Lakini sasa unapata tuko na ishara tofauti tofauti ambazo zimetolewa, na kama kuna huu tofauti italeta kuchanganyikiwa fulani katika mazungumzo. Sasa wakati mwingine kama sasa hii tunajaribu kuongea na Wizara ya Afya, lakini hatujapata ujumbe wote kutoka kwao kuhusiana na barua yetu. Ndio ni rahisi sana sisi tujue, kwa mfano kama Sign TV, kama wanafanya kazi na mtu ambao anaweza kusikia, yule mtu ambao anaweza kusikia ni rahisi sana watu wengine ambao wanaweza wa kusikia kumwangalia yeye kulingana na kama angetaka kuangalia watu wengine. Na hii ndo njia ambao tungetaka tujue ni jinsi gani ya mazungumzo tunaweza tumia ambao inaambatana na kile watu ambao wanaweza kusikia wanachohitaji, na jambo kama hilo linaweza saidia sana kutoa changamoto kama hizi. Kwa sababu mimi nadhania kwa sisi hapa hivi Kenya tuko na kazi nyingi ambayo tunahitaji kufanya kuhakikisha kwamba hizi kazi zinaunganishwa kwa mfano ambao utaenda shwari na inakuwa rahisi kuendelea kucontrol.
Labda katika hiyo harakati ya kutuelezea kwamba ni nini unaposema kuvaa barakoa, tunataka kujua zile lugha, yani lugha, tunataka kujua katika lugha ya ishara vile ambavyo Wizara ya Afya husema ikisema kwamba kuvaa barakoa, kutumia kieuzi, kuosha mikono na pia kudunisha umbali wa mita 2. Tungependa labda ambaye anatutazama, mtazamaji wetu, aweze kuyajua pia, at least wakati anapopatana na mtu ambaye ana ulemavu huo anaweza kumsaidia.
Nadhania hapo kwa barakoa kuna wakati fulani nilikuwa najaribu kuelezea serikali nitakana watengeze barakoa ambazo mtu aweza ona midomo, kwa sababu sisi njia yetu ya mazungumzo inategemea sana kuona. Sasa unapata hizi barakoa hizi ambazo mtu aweza ona inatakana iwe rahisi kusaidia na mazungumzo, lakini ile ambayo tulipata ulikuwa unapata ni kwamba unaweza tumia, lakini wakati mwingine ni kama moshi unaonekana wakati mtu ashaitumia kwa muda. Sasa ulikuwa tunazungumzia kama hivi viwanda ambavyo vinatengeza barakoa, wajaribu kuangalia ni barakoa gani ambayo wanaweza tengeza ambayo inaweza saidia sisi ili kuongea kwetu kuwe rahisi. Kwa sababu sasa hii kwa mfano hii barakoa ambayo niko nayo ni ngumu sana kwangu mimi kuitumia, kwa sababu lazima niweke na niitoe, niweke na niitoe. Sasa unapata kwamba inakuwa changamoto kwetu. Sababu ulikuwa unasema wakati mwingine okay, kama natumia barakoa naweza tumia kuandika na kusoma, lakini si kila mtu yuweza andika na kusoma. Sasa unapata hapo mazungumzo yanakuwa ni kwamba yana vikwazo fulani.
Labda nikikukatiza kidogo, ninataka tu kujua ni lugha gani ya ishara ambayo inatumika kusema kuvaa barakoa, kuosha mkono, kudunisha umbali wa mita 2 kutoka kwa mwingine na pia kutumia ama utumizi wa kieuzi. Hayo ndio mambo manne nataka aweze kunieleza.
Asante. Nilikuwa nataka kuelezea watu ambao hawana za kusikia. Ni kweli sahihi kuna ugonjwa wa corona. Wakati mwingine tunatumia jinsi gani huo ugonjwa huo unaangaliwa. Tumesema kwamba tuhakikishe usafi, tuoshe mikono yetu, tuisugue inavyotakika hadi iwe misafi. Wakati unatengamana na watu, hakikisha kwamba unaweka umbali unaofaa. Unaweza tumia lugha ya ishara, na kila wakati hakikisha kwamba umetumia barakoa ili kujikinga na ugonjwa kama huu. Hakikisha unaweka umbali unaostahiki, kwa sababu ugonjwa huu wa corona ni hatari. Tujiweke Katika hali ya kujikinga. Tuhakikishe kwamba unapofika nyumbani, unapofika ofisini, hakikisha unaweza tumia kiyeyuzi na ujisugue vizuri ili ujikinge wewe mwenyewe. Ukijiweka hivi hivi tu utashikwa na ugonjwa huu, na ugonjwa huu unaweza fanya upoteze maisha yako. Tuwe makini, tujikinge.
Shukran sana, natumai mtazamaji ameweza kuyaona hayo. Ndio baadhi ama hizo ndio baadhi za ishara ambazo walemavu ambao wako na ugumu ama wako na shida ya kusikia na kuongea wanaweza kutumia hiyo ili kuweza kujua kwamba hizi ni zile ambazo zinatumika katika kukabiliana na msambao wa COVID-19. Kwako Jared, ningependa pia kujua, je, ni serikali imeweza kuwa na juhudi za kuhamasisha walemavu kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19, ama ningeuliza kwamba imefikia kile kiwango ambacho kinahitajika?
Kwa kweli kwa sasa hivi serikali imefanya juhudi zake na naweza sema imejaribu sana, but bado hatujafika ile kiwango ya ku make sure that kila mtu amepata hii information, sababu in terms of communication unapata wakipeana ujumbe wao hakuna lugha ya ishara, so unapata hiyo information haifikii walemavu wote, especially the deaf.
Naam.
But ile naweza sema kwa upande wetu kama kituo cha ishara tumejaribu sana kuchukua ile information ya serikali na kuiweka sign language so that ndio walemavu wenzetu ambao ni deaf waweze kupata hiyo information kupitia kituo chetu. Kitu ingine tumefanya kama kituo ni kwamba tumejaribu sana, sababu kulikuwa na a situation sometimes back ambapo kulikuwa na a deaf person in isolation, so tukafikiria then itakuwaje huyu deaf ambayo iko isolation kuongea na daktari akiwa isolation, na unajua kwamba ndio interpreter aingie kwa hiyo isolation room lazima awe covered mwili wote, so hawezi akafanya any sign. So katika ile kufikiria sana tuli come up na app inaitwa Assistol. Assistol ni app ambayo deaf akipatikana mahali ambapo hakuna sign language interpreter, itakuwa rahisi kwake kumpata sign language interpreter kwa simu yake.
Naam.
So ni kumpigia tu simu kama ako isolation. Akishampigia then it means daktari anaweza pata hiyo information kutoka kwa interpreter and then the communication itakuwa complete. So inamaanisha kwamba katika ile hali yetu ya kufanya kazi tunahakikisha kwamba kuna inclusive communication so that kusikuwe na ile gap between the deaf na mwenye ana uwezo wa kusikia. So in a nutshell naweza sema serikali imejaribu ndio, but inabidi wa include ama waongee na kama chairman amesema, wahusike katika ile hali ya kufanya communication iwe inclusive kwa kila mtu ambaye anasikiza ujumbe wa serikali.
Naam.
Yes.
Na ni swala ambalo pia ningependa mwenyekiti aweze kuligusia, na wakati huo huo pia nikimuuliza swali kuhusiana na haya mambo ya curfew. Yamekuja na mara ya kwanza curfew ilipotokea wakati ambapo rais aliweza kuweka mikakati hii ili kuweza kuzuia kuenea kwa maambukizi ya COVID-19, tuliona kwamba ni wote ambao walikuwa wanaingia katika msururu wa kupigwa na polisi. Uwe ni mlemavu, huwezi kujieleza, kama huwezi kuongea, huna uwezo wa kusikia, inakuwa ni vigumu. Sijui ni mambo gani ambayo ama ni mikakati ipi ambayo mumeweka katika kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayaendelei kushuhudiwa na kutokea.
Asante tena kwa swali lako zuri. Sisi kwa mara nyingi tunajishughulisha sana na kujaribu kuwaelimisha wale mapolisi Jinsi gani wanaweza fanya kazi ama kuzungumza na watu ambao hawana uwezo wa kusikia. Kwa sababu kwa mfano kama unaniita kutoka nyuma siwezi kusikia. Sasa tunaelezea ni muhimu umguse tu mgongoni kidogo, alafu mwambie angalia, huu wakati sahihi haustahiki uwe nje, nenda nyumbani, nenda nyumbani ukae. Wakati fulani unamuonyesha ni kama ni saa moja, unamuonyesha saa moja. Kwa mfano kama ni pali bara, ni bara, utatumia ishara za bara kumuonyesha wakati fulani ni wakati uende nyumbani, ama ni wakati wa kulala, unamwelezea. Lakini sasa unapata maafisa wengine ni kwamba wao ile njia wanaitumia wanaona ni kwamba labda si nzuri kwao. Kwa mfano labda huyu mtu anaweza kuwa ni mtu wa hatari, ageuke kwa haraka. Sasa ukiona mambo kama hayo utapata kwamba kama unamuita mtu ambao anaweza kusikia kwa nyuma na hajibu, unaweza shikwa na hasira, umuone ni kama labda ni mtu ambao anakuignore kwa mfano, alafu uanze kumpiga. Sasa wakati mwingine unaonaga ni kwamba kuna jambo kama hilo lilifanyika, na tulipata mtu mmoja ambaye ana ulemavu alipigwa, na ni baadaye polisi alikuja akajaribu kuona jinsi gani anaweza suluhisha kwa kando, lakini ni kesi ambayo inaendelea hivi sasa. Pia tuko na visa ambavyo vinafanyika nyumbani vya unyanyasaji wa jinsia. Kwa sababu kuna watu wamekaa nyumbani kwa muda mrefu. Kitambo watu walikuwa wako kazini, mtu yuakaa nyumbani, yuenda kazini, mnarudi mnakutana jioni. Kwa hivi sasa watu wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, sasa unapata vitu vidogo vidogo tu vinawapatia mtu msongamano wa mawazo. Sasa inatakana pia sisi tujue ni jinsi gani ambapo tunaweza saidia kwa kusuluhisha mambo kama haya. Watu ambao hawana uwezo wa kusikia pia wengine wako nyumbani, wamesongwa na mawazo wengine, lakini hawana njia ya kusaidia familia yao, hawana kazi. Sasa unapata kile ambacho kinafanyika ni kwamba ni visa vya vita vinafanyika nyumbani. Kuna wale ambao pia wanajitia kitanzi. Kuna kisa kilifanyika Kiambu ambapo jamaa mmoja ambao wanaweza kusikia alipata alikuwa yafanya biashara na ilikuwa ni yapata kama shilingi 150 tu. Ikafika wakati hana kazi, amepoteza kazi, hana chakula, amekaa kwa muda. Sasa kile alifanya, alichukua simu yake akajirekodi video, akasema mimi sasa sina chakula, sina uwezo wa kujisaidia mwenyewe. Kitu kingine ambacho fanya ni kujitia kitanzi tu. Sasa hata kabla sisi tujaribu kumfuatilizia, ukapata alishajitia kitanzi kwa kweli. So unapata yeye yuko peke yake, amesongwa na mawazo. Wewe unapata hakuna mtu ambaye anaweza zungumza naye kwa sababu kuna vikwazo vya mazungumzo, na unapata sasa changamoto kama hizo zinaweza weka mtu kwa hali tatanishi. Kwa sababu corona kwa kweli imetutatiza sana sisi kama watu ambao wanaweza wa kusikia, na tunajaribu kuangalia pia tunaweza pata aje huduma za kusaidia watu ambao wamesongwa na mawazo.
Jared, kama ulivyosikia kauli yake mwenyekiti, labda kwa mtazamo wako kwa dakika moja tukimalizia, ni kwamba ni mambo gani ambayo walemavu wanaweza kushirikishwa na serikali kuu ili kuweza kupata suluhu kwa yale yote ambayo mwenyekiti anadai kusema kwamba wanapitia katika changamoto wanazokumbana nazo?
Ndio, kwa kweli vile Bwana Nixon amesema ni kwamba serikali inabidi iwajibike na iwahusishe walemavu katika yale mambo ambayo yanahusu watu wote katika nchi. Ningesema kwamba kama serikali ingeweza kuwa na ile mikakati ya ku make sure that watu wenye wanakuwa na ile solution ambayo itasaidia walemavu kuwa na ile hali ya kujumulishwa katika mambo yote ambayo yanafanywa, ingekuwa vizuri sana. So ningeweza tu kusema kwamba government kama inaweza peana Ile inaitwa what do we call it? Uwezo wa kufanya kazi na walemavu, kwamba wakiwa na kitu ambayo wanajaribu kuwa nayo yenye itawasaidia, government iwa support so that wakuje na wakuwe na ule msukumo wa kufanya hiyo kitu, sababu wakiachiliwa inamaanisha wana feel they are not part of the government and it's better government iwahusishe katika kila kitu ambayo wanafanya. Yes.
Na swali hili lako mwenyekiti ilikuwa ni swali la mwisho kabisa. Tungependa kujua ni yapi ambayo katika muungano huo wa viziwi hapa nchini wanayojua kuhusiana na chanjo ya COVID-19.
Asante tena. Kwa sasa kile ambacho tunafanya ama tunajaribu kufanya ni kujaribu kutafuta ujumbe. Tunafanya survey kuhusu upenyo wa taarifa kwa watu ambao hawanaweza kusikia kuhusiana na kinga hii ya corona. Kwa sababu tunajua kwa mfano Wizara ya Michezo kuna watu ambao wanaweza kusikia ambao wapo pia katika michezo na walikuwa wanatangaza ni kwamba watahusisha wana michezo katika juhudi zao. Sasa utapata kama mimi nataka kupata huduma kama hizi, nikizitafuta katika hospitali za kibinafsi ni ngumu kwangu. Nikienda kwa za serikali lazima niwe na huo upenyo wa kuweza kuzungumza nao. Sababu unapata kwengine unaambiwa labda ni 3,000, kwengine wanasema ni 7,000, wengine 4,000. Kwa watu wengi utapata si rahisi wao kwao kulipia mambo kama hayo. Sasa tunaweza taka like wakati mwingine wanasema watapatiana kwa bure, inakuwa rahisi kwetu sisi kupata mambo kama hayo. Wakati mwingine pia unapata wakati unapatiana chanjo kama hizi, intakana pia tuwaelezee hawa watu ambao wana changamoto za uwezo wa kusikia ni nini hii chanjo yenyewe inahusiana na nini, inasaidia na nini, kama kuna madhara yake ni gani. Kwa sababu unapata watu wengi ambao hawana uwezo wa kusikia hawajaenda hospitalini kuangaliwa afya yao ikoje. Sasa unaweza pata labda wao wakiangalia wakitumia chanjo kama hii itakuwa na madhara yake ambao hawajayajua yatawaathiri vipi. Kwa sababu wengine waweza fanyika wametumia chanjo hiyo ipatikane waage dunia, lakini hawakujua ni kwa sababu gani. Sasa tunaweza waambia wajaribu kufanya kazi na sisi, wajaribu kufanya kazi na washikadau wengine, tujue ni jinsi gani ambao tunaweza waleta pamoja watu ambao hawana uwezo kusikia, kama ni Mombasa, Nairobi, kama ni Kisumu na miji mingine, kwa sababu kwa pamoja tunaweza fanya juhudi, tujue ni jinsi gani tunaweza patiana chanjo hizi kwa watu ambao wana changamoto za uwezo wa kusikia na wapate ujumbe, kwa sababu mambo kama hayo. Kwa sababu kuna ujumbe kama unapata kama Mombasa hatujui chanjo hii inapatikana wapi. Nairobi tumesikia kwa sababu ujumbe mwingi tuna huo upenyo. Lakini katika miji mingine hatujajua kwa sana. Pande ya michezo hatujajua kwa sana. Sasa unapata ujumbe kama huo hatujaupata kwa ile njia inayostahiki. Kwa hivyo sisi tunaonelea ni kwamba serikali inatakana wawe na mpangilio ambao utalenga makundi kama haya, kwa sababu tukiangalia kama sasa tuko na makundi tofauti tofauti. Kuna watu wengine ambao wanaweza kujilipia na kuna watu wengine hawana uwezo wa kujilipia. Sasa kwa wale ambao wanaweza kujilipia, tunachukulia ni serikali jukumu lao wajue ni wangapi na wajue ni jinsi gani wanaweza kuwasaidia. Lakini kulingana na sasa kuna mkorogo mwingi.
Naam. Haya, mtazamaji, hiyo ilikuwa kauli yake mwenyekiti wa muungano wa viziwi hapa nchini Nixon Kakiri. Lakini vile vile yote tisa ni kwamba hamasisho kwa wabubu ambao hawawezi kuongea na wale watu ambao hawawezi kusikia ni muhimu zaidi. Hivyo basi vyombo vya habari vinafaa kuchukua jukumu ili kuweza Matangazo ama maagizo ya kujikinga na COVID-19.
Labda nikukatize tu kidogo.
Naam.
Najua Wakenya mara nyingi wanatumiaga ili jina, wanasemaga bubu ama viziwi.
Naam.
Ukiangalia kwa Kiingereza dumb inamaanisha ni mtu ambao hana kisomo. Sasa wakati mwingine sisi tunatumiaga tu lugha ishara kama lugha tu ya mazungumzo, lakini haimaanishi kwamba hatuna akili. Sasa kwa mara nyingi tunasema deaf tu, deaf.
Kisomo. Haya.
Ama mtu ambao ana upungufu wa kusikia, changamoto za kusikia ama upungufu, hivyo tu.
Upungufu, sawa. Hamna lawama. Na mtazamaji, yote tisa, tumefika tamati ya taarifa kuu. Leo tulikuwa tukiongelea kuhusu matatizo ama zile changamoto wanazokabiliana nazo walemavu, hususan wakati huu ambapo tunapambana na janga la COVID-19. Yote tisa, la kumi ni uhamasisho kwa watu wasio na uwezo wa kusikia na wasio na uwezo wa kuongea, ni kwamba unapaswa kufika kiwango hitajika, na vile vile jukumu liko kwetu kwa sisi vyombo vya habari ili kuweza kuwajumuisha wale ambao hawana uwezo wa kuongea na kusikia katika kujua ama kujijulisha na kujielimisha kuhusu maagizo ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya kuhusiana na COVID-19. Naitwa Pheona Kenga na sina budi ila kukuambia kwa heri kwa sasa na ubarikiwe.